Mtazamaji wa Carrymastory TV, tupo hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo siku ya wanasimba imeitika kweli kweli. Wenyewe wanaenda na kauli mbiu ya ubaya ubwela, ubaya ubwela, na kila mtu anaitikia kwa sababu ndo ile siku yao ambayo wanasimba wanakuja kuanza ile tamasha lao la kufungua msimu wa mwaka huu. Kama unavyoona, mashabiki wameitika kweli kweli, wa mashabiki wapo kwa wengi kweli kweli kutokana na kuja kuisapoti ile klabu yao. Mtazamaji wa Carrymastory TV, tuko hapa kujuza yale yote ambayo yanaendelea kutokea katika klabu hii Benjamin William Mkapa. Mashabiki kama unavyoona, msululu, watoto kwa wakubwa, wakina baba, wakina kaka na kila rika kuja kusapoti klabu yao ya Simba Sports Club. Tunaona mashabiki wameitika kweli kweli, wenyewe wanakwenda na kauli mbiu ile ya ubaya ubwela. Bwana, wana Simba hauwezi ukawatenganisha na klabu yao kwa kitu chochote kile, kutokana na yale ambayo wanayapitia. Labda kiukweli ni kwamba hawajapitia katika wakati mzuri kwa misimu hii, lakini bado haimaanishi kwamba wanasimba wao wakose imani na ile klabu yao ambayo wanaitumikia siku zote. Msimu huu wanaamini kwamba huu ni msimu wao, msimu wa wanasimba kuja kufanya yale makubwa. Kwa miaka mitatu mfululizo wamekosa yale ambayo walikuwa na target, lakini wanaamini kwamba msimu huu ni ule msimu ambao wanasimba wanakwenda kupata yale yote ambayo wanaamini kwamba watayapata. Na kama unavyoona vibe ni kubwa, mashabiki wanaendelea kuja kuwasili hapa mmoja badala ya mwingine. Kigoma kilikuwa kinakuja hapa, wanaonyesha kwamba wao sio shida zao. Bosi, naona leo umeitikia katika siku yenu ya wanasimba ambao hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa mmekuja kuwakilisha wale ambao wamebakia majumbani na mikoa mbalimbali.
Naam.
Kwanza kwako umefaidia kiasi gani kuona kwamba wanasimba mmejaza uwanja kabla siku 4 kabla?
Cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Simba ndio timu ya kwanza. Yaani kuanza Simba Day, kuvaa jezi, sio kama zetu migongo wazi. Kwa kila jambo limeanza Simba Sports Club. Hao wengine wanaiga tu. Kwa hiyo angalia kama hivi hamasa, tiketi zimeisha baada ya siku 4 nyuma. Mpaka leo tunavyoongea tiketi hamna. Hata sasa hivi tukisema kwamba tiketi tukakate tena, tutaenda hizi tuziache, tukakate tena na zitaisha na bado wengine watakosa.
No, Ahmed anakuambia wana Simba au tutupe tiketi zetu tukakate zingine tena tujaze uwanja.
Tukakate zingine kweli. Kwa hiyo kama vipi tukakate tu zingine hizi tuziache, ni kweli. Kutokana na Simba, Simba ni timu ya watu. Ni Simba timu kubwa sana. Yaani ukisikia sio, yaani kitendo cha kusema Simba, yaani ni dude kubwa balaa. Yeah.
Simba?
Dude kubwa sana ukisikia maana ya Simba. Yeah.
Msimu huu mmesajili na wapinzani wenu pia wamesajili. Wameonyesha kuwachukua baadhi ya wachezaji wenu ambao mlikuwa mnawatumikia nyinyi Simba Sports Club, wamejaa katika kikosi chao. Nyinyi hamuogopi kama kauli yao inavyosema?
Sisi hatuogopi. Sisi wachezaji kwanza hatuna mchezaji mwenye miaka 50, miaka 55, sisi hatuna huko. Yaani wapo pale kuna wachezaji wana miaka 50, miaka 65, akina Chama hao.
Sasa 50 anao nani? Nani huyo? Chama 50?
Chama na miaka 50. Kwa hiyo sisi tuambie wachezaji wa miaka 50 na wachezaji wa miaka 25 mpaka miaka 30 ni vitu viwili tofauti. Tusubiri tukutane tarehe 8, tutapimana umri kati ya wazee na vijana, tutakuja kupimana hapo. Nani tumuone kati ya kijana na mzee, nani tutakuja kuona hapo.
Lakini wanasemaga kwamba mchezo wa watu wazima huu, mpira wa miguu. Sasa nyinyi watoto kweli utaweza shughuli hii?
Hapana, mpira uangalia sasa hivi kama ukiangalia kama Spain, Spain ni vijana. Kwa hiyo ndo kama sasa hivi mpira ni vijana, mpira sio wazee. Kwa hiyo ukitaka kuangalia nenda kitu chochote, hata sehemu yoyote ukitaka kwenda kazini, kiongozi mkubwa utamkuta kijana. Kwa hiyo ndio hivyo, wazee wanabidi wasubiri. Kwa hiyo ndio kitu kama hicho.
Uwanja mmejaza, matokeo mtapata? Uwanja mmejaza, matokeo mtapata?
Mimi nakuahidi na sinaga mbambamba. Huyu APR, yani leo nimemkosa goli 4. Yaani nimemkosa goli 4 hapo leo.
Unajiamini nini hasa Mwarabu?
Timu mzuri. Usajili upo, sio kwa mbambamba. Tunataka tuone. Mimi binafsi sipendi kuongea uongo sababu namuogopa Mwenyezi Mungu. Nilikuwa nasikia na nilikuwa nasubiri ifike tarehe 8 mwezi wa 8 tarehe 3 nije kuwaona. Hata ukiniambia mchezaji gani kutajia kikosi bado. Kwa hiyo ngoja nikaangalie niwaone huko.
Wachezaji wajui wewe?
Na wajua sema yani kupanga kikosi, yani kwamba hiki ni ndo namba 1. Siwezi kukipanga. Kwa hiyo nisubiri nikaangalie, nione basi nitakuja kupanga kikosi. Kwa hiyo nitakuja kuona. Na ukisikia ubaya ubwela ndio huu hapo. Utakuja kuona ubaya ubwela. Iko na ukisikia ubaya ubwela iko ni Kizaramo. Sio Kimakonde, sio Kiluguru, iko ni Kizaramo. Maana ubaya ubwela kwamba ubaya umerudi tena.
Kwamba
Ubaya umerudi tena, hiko ndo Kizaramo. Ukisikia ubaya ubwela, yani kwamba ubaya umerudi tena.
Kwamba nyinyi mwaka huu mmekuja kudhamiria kufanya yale mabaya.
Yani kwamba ubaya umerudi tena, yani iwe jua iwe mvua, yani kwamba sisi tumerudi tena, maana ya ubaya ubwela umerudi tena.
Kwa mwaka huu bingwa.
Yani tunaanzia tarehe 8. Yani tunaanzia tarehe 8 tunachukua vikombe vyote tunaweka ndani. Kwa hiyo tukishaweka ndani basi tunaendelea. Wewe angalia, wewe wameenda wenzetu wameenda kwenda kugombea nini ngao, wameenda kucheza South Africa, walikuwa wanaita nini Toyota. Wewe neno la Toyota litakaa nyuma bwana.
Lakini wamerudi na kombe lao.
Ndio hivyo wewe, lakini hasa ile ni nani kikombe tu, kile kikombe CAF hawatambui. Hamna sehemu yoyote inayotambulika. Yaani wameitwa tu bado tukacheze bonanza.
Lakini wana Simba mmewatambua.
Na
Wana Simba mmetambua kwamba wamerudi na kombe.
Yes, ndio wamerudi, sio kikombe tena tuseme na yani kikombe cha plastiki wamerudi nacho. Kwa hiyo sisi haitustui.
Nyinyi hamuogopi.
Hatuogopi na wala haitustui sisi hapa. Yeah.
Mashabiki wa Simba leo wameitika. Viongozi pamoja na wachezaji wana deni kwenu. Wachezaji pamoja na viongozi wana deni kwenu kwa sababu leo wananchi wana Simba mmeitika kuja kusupport klabu yenu. Unahisi tutegemee nini katika msimu huu?
Kwenye msimu wa mwaka huu kwanza tulikuwa tunapiga kelele muda mrefu kwamba sisi tunataka viongozi waingie sokoni watuletee wachezaji.
Sokoni walikuwa wanaingia kila msimu.
Lakini ilikuwa gamba mbamba. Mwaka huu tajiri kaenda mwenyewe sokoni. Kwa hiyo tajiri kaingia sokoni, kaangalia wachezaji, kila mchezaji kwa anatakiwa Simba Sports Club. Kwa hiyo kila mchezaji kwa anatakiwa Simba, tumempata. Tajiri kaingia mwenyewe sokoni.
Mpanzu hamjampata. Mpanzu hamjampata, mlikuwa mnamtaka nyinyi.
Kuna mchezaji amevaa Max.
Ndio Mpanzu huyo?
Nimekwambia kuna mchezaji kavaa Max, hajatambulishwa. Njoo muangalie pale, baadaye utamuona. Kati ya Mpanzu sio sisi hatujui. Lakini kuna mchezaji kavaa Max. Atakuja kutambulishwa pale baadaye kwamba wachezaji waliosajiliwa wana deni kwa wana Simba, kuanzia kwa viongozi na wachezaji kwamba wana deni kwa wanachama na mashabiki. Kwa hiyo wameshaambiwa kwamba ukienda Tanzania kuna timu kubwa sana inaitwa Simba Sports Club. Hiyo timu kwanza ina mashabiki wengi sana. Hiyo ishapata hadi tunzo. Kwa hiyo watakuja taona, watasema kweli timu ina mashabiki, wanaipenda timu yao na waje. Kitu tunachotaka sisi cha kwanza tunataka kombe na waje wajitume. Sio waje tuje kurelax, waje kujituma na sisi tutawapa support kwamba wachezaji wetu tuwape moyo, tupo tayari, tutakuja kuiona Simba Sports Club.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.